Jambo la kwanza nitamani nipate fursa ya kuaga watumishi wa manispaa ya Iringa kwa namna ambavyo tumeshirikiana kufanya mambo makubwa na ya kimaendeleo katika manispaa yetu ya Iringa.
Leo baada ya kumaliza mchakato wao ambao sijui kama umeisha utaendelea, lakini kwake yeye aliomba akae, tuombe nafasi, tumpe nafasi azungumze na wananchi, azungumze na watumishi, aseme kidogo la kusema na baadaye atatuaga.
Kwa hiyo nikafikiria kwamba hata nikisema niendelee kubaki hapa madarakani, kitakachofanyika maana yake mkurugenzi hataitisha vikao. Kwa hiyo nimeona ni busara niweze kuwahurumia sana wananchi wa manispaa ya Iringa, niweze kukabidhi ofisi ili niruhusu vikao vya halmashauri viendelee kufanyika, nikiamini kwamba mafanikio makubwa ya manispaa ya Iringa, lakini miradi mikubwa ili ifanyike ni lazima vikao vya madiwani viweze kufanyika. Kwa hiyo nimeresign ili kusudi niruhusu shughuli zingine ziweze kufanyika na hatimaye wananchi waendelee kupata maendeleo, sababu vinginevyo kusingekuwa kuna vikao, jambo ambalo mwisho wa siku wangeumia wananchi.
Na hapa.
Kwenye maisha yangu ya kawaida, kwenye gari langu la binafsi ambalo huwa nalitumia nyumbani, gari la serikali nimeliacha, kwa hiyo naingia kwenye gari langu, na haya ni maisha ambayo mimi niliyazoea toka zamani sana, kwa hiyo hakuna shida.